Yes, niko na my brother Mr. Blue.
Vipi boss?
Kaka, anakuaje?
Shwari kama dawa.
Kama kaa. Tunapanga ratiba lakini kukutana ni kipengele.
Mwanangu, majukumu si unajua tena.
Changamoto nyingi.
Changamoto kibao nini, majukumu ya kifamilia. Lakini tunashukuru Mungu tumeonana bwana.
Sawa, tumekuja Mbeya kupiga show. So far watu wako wa Mbeya kwa msimu huo unawaonaje?
Sasa naona wamejaa hapo. Kwa hiyo unajua watu wanapozidi kujaa na wewe unazidi kuona kazi inazidi kuwa kubwa. Yeah.
Sawa. Nilisema nikikuona nitakuuliza. Juzi kulikuwa na wiki ya Bongo Flava, Alikiba aliandaa kitu pale baada ya kuachia EP yake ya Startup. Ile siku ambapo alikuwa anaizungumzia EP yake, alimwalika ndugu yake Dully Sykes, akamwalika pia na Abiskiz. Wakapiga stori nyingi sana za zamani walivyokutana, kurekodi ngoma na vitu kama hivyo. Mtu ambaye alimiss pale ni Mr Blue.
Sawa sawa.
Sijakuona siku ile, ilikuwaje?
Sijakuwepo, hakunipigia, alafu pia sikuwepo Dar es Salaam.
Okay.
Yeah, lakini angeniita ningeenda. Yeah.
Kwamba haukuwa da au pengine Kiba akupiga simu.
Akupiga simu.
Ila mko fresh.
Mimi na Kiba fresh, tuko poa kabisa. Yeah.
Sababu
Lakini hatujaonana muda mrefu sio? Yeah, lakini tuko poa, unajua si familia. Tumetoka maeneo pamoja, alafu mimi nimecheza na Abdu Kiba. Mimi Abdu Kiba ndo age yangu.
hivi Kiba ni mkubwa kwako?
Kiba kwangu mkubwa. Kanipita miaka miwili.
Okay.
Mimi nimecheza na Abdu Kiba, kwa hiyo Abdu Kiba mwanangu. Kwa hiyo Kiba ni ndugu yangu na kuna jinsi tulifanya miziki pamoja. Kuna support ambayo mimi nilifanya mpaka yeye kuwepo pale. Kwa hiyo namchukulia kama ndugu yangu.
Safi. Juzi Abiskiz alikuwa anafanya interview na Elmando wa Bongo 5.
Nimeona.
Akawa anaelezea zamani, asema Mr Blue bwana, wakati anaachia ngoma yake ya Mapozi alifaulu kwenda form 1. Wakati huo sasa ameshakuwa star, huku tena shule namtaka, lakini ustar ukamvuta. Hebu kwa ufupi kidogo tukumbushe hiyo moment.
Mi wakati natoa Blue Blue ndo nilikuwa namaliza la saba. Ushaelewa? Kwa hiyo nilipokuja kurelease nyimbo ya pili Mapozi, majibu yangu ndo yalikuwa tayari yametoka na nishaanza form 1. Lakini sasa nikawa na show nyingi. Kwa hiyo nikashindwa kwenda shule na nilikuwa naishi na mama yangu tu. Mama yangu alikuwa yeye pia ananitegemea mimi kwenye swala la kipato. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kunikataza nisiende kwenye show. Ila kilichotokea, nakumbuka walimu walinifuata na walimfuata mama, wakaniambia kwamba wanatakiwa wanichape bakora mbele ya wanafunzi pale afu nirudi shule. Kwa hiyo hilo swala lilinishinda na sikurudi shule mpaka leo. Ndio ilikuwa.
Bakora.
Sasa sijajua dhumuni ilikuwa nini. Unajua sasa hivi ndo wanaelewa, lakini zamani ilikuwa kama wanataka kama kunikomoa hivi, yani kwa sababu wewe unajifanya msanii basi tunakuchapa bakora live hadi mstarini wenzako waone. Sasa nikaona miausho, nikasema bwana, ngoja nitafute hela nikasome shule zenyewe hizo za hela sasa.
Ina maana pengine kama ingekuwa sio mkwara wa walimu ungeendelea.
Shule zetu hizi. Ningeendelea kwa sababu nilikuwa nimetega, lakini nilikuwa na nia ya kwenda shule, japokuwa nilikuwa nishaanza kutia mawevu manini na walimu walikuwa wananisumbua, mara nyoa hizo, mara chomekea vizuri. Kwa hiyo kusema kweli yani shule ndio nilikuwa naiacha acha yani.
Maisha ya ustaa wakati ule pale shuleni, umeachia ngoma zinafanya poa mtaani, alafu unasoma shule pale, ilikuwaje na walimu, wanafunzi na vitu kama hivi? Unaweza kuhandle vipi?
Nakumbuka ilikuwa mtihani kwa sababu ulikuwa wanafunzi wengine wanakuja darasani kwangu wanakuja kunichungulia nini. Ikawa sasa unajua mimi wakati naanza naenda pale shule nimetoa Blue Blue, nilikuwa bado mimi nilisaidiwa na serikali. Ushaelewa eh? Nilifaulu, lakini mamangu alikuwa hana uwezo ule. Kwa hiyo kutokana na kipaji changu kuwa wa kwanza la kwanza mpaka la saba, kwa hiyo walimu, mamangu akaenda kuniombea pale shule. Akasema kama Mnaweza kumsaidia huyu mtoto, angalieni majibu ya nini yake. Kwa hiyo mimi ni wa kwanza, la kwanza mpaka la saba. Kwa hiyo walimu wenyewe walipagawa na hicho, umeelewa? Wakaniacha nisome bure. Mimi nilikuwa nasoma bure kabisa, na mpaka uniform nilikuwa nanunuliwa na mwalimu mkuu kutokana na jinsi nilivyokuwa na perform vizuri. Lakini kilichokuja kunichanganya ni maisha ya mama yangu. Maisha ya mama yangu alikuwa magumu sana, alikuwa anaishi Jangwani kwenye mafuriko, na mimi nilikuwa tayari nishaanza kuwa star. Kwa hiyo sasa nikabidi akili yangu ikawaza tena sio kusoma, nikawaza kumtoa kwenye shida. Lakini ni mtu ambaye nilikuwa napenda shule, kwa hiyo wangenipa nafasi ya kutoni disturb kwenye mambo ya kunidhalilisha, kwenye kuchapwa nini, ningesoma, na ni kitu ambacho huwa kinaniuma sana mpaka leo. Lakini nashukuru Mungu, mwanangu wa kwanza nimempa jina langu, anaitwa Heri, naye ni wa kwanza kuanzia la kwanza mpaka sasa hivi la sita.
Yaani umeniwahi, nataka nikuulize.
Ni mtu wa kwanza anakuwa, akifeli wa pili. Shule anayosoma wanajua na wananiitaga pale, nawaambia amerithi kwangu, lakini hawaamini kwa sababu wanahisi labda nawadanganya baada ya kuacha shule. Na hata nakumbuka Salama alibisha ile kitu, nikampeleka shule ambayo nilisoma, akakuta nimewekwa katika majina ya history toka shule imeanza mpaka leo jina langu liko pale.
Wale vichwa wale. I say.
Yeah.
Unajua mimi nilisema nitakuuliza kwa sababu baada ya kusikia Blue alifaulu ile miaka ya zamani, tunaelewa ilikuwa ni ngumu kufaulu kwa one.
Ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ni kazi ngumu sana kwa sababu shule chache, wanafunzi walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo nafasi ya kupata kuingia form 1 ilikuwa ni kazi ngumu kweli kweli. Kumbe bro ulikuwa ni kichwa kweli kweli.
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, nilikuwa nafanya vizuri tu, na ni kitu ambacho watu wengi hawakifahamu na kimenisaidia sana kwenye kutengeneza muziki yangu, kwa sababu nimekuwa, Mungu amenipa akili ya kufikiria vizuri.
Okay.
Nashukuru kwa hilo.
Na darasani masomo gani ambayo ulikuwa unafanya vizuri sana?
Mimi nilikuwa nafanya vizuri masomo yote, lakini sana sana nilikuwa nafanya vizuri kwenye lugha na history.
Okay.
Hesabu kidogo nilikuwa ndo kidogo, kuna mtu mmoja alikuwa kidogo ananitingisha hapo. Lakini nilikuwa niko vizuri alhamdulillah.
Kabla ya muziki, wakati unafanya poa, mimi naamini wanafunzi ambao wana akili sana shuleni wanakuwa na target zao kwamba nikimaliza shule labda nikienda sekondari, machuo, nije kuwa mwanasheria, daktari, mwalimu. Kwa Blue ilikuwa ni nini?
Mi ndoto yangu ilikuwa kuwa rais. Ilikuwa ndoto yangu, lakini na nilikuwa najiona kama mtu mkubwa, lakini rais nilikuwa napenda, lakini nilikuwa sijui nitakuwa nani. Kwa hiyo nashukuru Mungu hata hapa nilipo najisikia pia niko sehemu salama, kwa sababu wakati nasoma pia nilikuwa nafanya sanaa ya maigizo, kucheza ngoma na kuigiza. Na nakumbuka nilishashinda mpaka chuo kikuu pale, kipindi hicho Mrisho Mpoto huyu. Yeye alikuwa anaishi chuo kikuu kwa sababu yule ameishi chuo kikuu pale. Kwa hiyo alikuwa ni msimamizi wa wanafunzi wale wanaokuja. Yeye aliwahi kunipa zawadi.
Kwani warden
Aliwahi kunipa zawadi na nilimkumbusha tulivyoonana. Yeye alisahau sababu nilikuwa ni mwanafunzi tu.
anaitwa Dean of Students.
Yes. Kwa hiyo alinipa zawadi kama msanii wa kucheza vizuri ngoma moja ilikuwa inaitwa Mangaka.
Mangaka.
Yeah, kwa wale wanaocheza ngoma wanaijua.
Okay. Sasa rais mpaka muziki. Najua mara nyingi mtu ambaye ana focus ya kuwa na rais, masuala sana sana kuingia studio kurekodi ilikuwa ni haiwezi kuwa rahisi.
Yeah.
Kwako ilikuwaje pengine tukaamua kuingia studio na kuachia mapose na vitu vingine vikaendelea?
Mimi historia yangu nilikuwa sipendi muziki kabisa. Nilikuwa napenda shule, lakini mamangu alipata matatizo akaenda jela kupitia biashara zake. Kuna jinsi mambo yalitokea akaenda jela. Kwa hiyo alivyorudi maisha yetu yakaanza kuwa magumu. Mimi nikapelekwa kwa mamangu mkubwa. Huko nilipopelekwa kwa mamangu mkubwa nilikuta nyumba nzima wanaimba. Kulikuwa watu wanafanya rap, wengine wanaimba. Miaka hiyo kipindi niko darasa la 5 nakumbuka ni mwaka kama sio 2000, no, na la 4, kama sio 99 2000 ndio nilikuwa niko darasa la 4. So nikatokea kupenda kila kitu. Kwa hiyo kilichotokea nikawa naenda shule, lakini kuna verse moja ya jamaa wa mule mule nyumbani mimi nikaishika.
Alafu akawa yule mwenyewe mwimbaji hayupo, wananiambia mimi, dogo wewe muimbe. Nikiimba mimi nikawa nairemba remba. Kwa hiyo walikuwa wanapenda sana. Kwa hiyo wakawa wananiita na niita, baadaye wakaniita kwenye stage nikiwa mtoto naimba verse ya mtu ambaye huwa hajagi kwenye ile crew yao. Basi kuanzia hapo ndo nikajikuta nimeanza kupenda muziki na ukaniingia kweli kweli.
Mimi nikisikiliza ile blue blue blue, ule uandishi, tumesikiza ngoma zako kweli kweli yani.
Nashukuru sana sana. Shukrani.
Ilikuwa si kama ulikuwa na akili nyingi shuleni.
Ndio hivyo ambao nimesoma nao. Wengine wananitumia message wanasema da, tulijua yani sijui ungekuwa nani, lakini hata hapo ulipo tunajivunia. Kwa hiyo kwa wale ambao hawa wanasoma leo, nilikuwa nawaambia tu waendelee kusoma, waendelee kusoma sababu vitu vyote vinawezekana. Mimi nilifika time nilikuwa na uwezo wa kujilipia shule, lakini nikakutana na magroup ya watu na nimeelezea kwenye interview, tukaanza kuingia kwenye matumizi ya bangi na nini, baadaye nikaona tena shule haina mpango.
Sawa. Kijana wako unasema ana akili sana. Ukimtazama yeye unamuona pengine anapenda penda vitu gani? Mziki au
Yeye bwana ni mtu ambaye anapenda sana mpira na ni striker mzuri wa mpira, na ukitaka afaulu zaidi mpaka hapa amefika hapa ni kwa sababu huwa anamwambia ukifaulu na kufanyia hichi. Kama juzi nimwambia ukiendelea kuwa namba 1 na kupeleka kwa Mkapa ukaone live Yanga, kwa sababu yeye ni Yanga. So alifaulu, nikampeleka na vitu vyake anavyotaka vyote namnulia, na nimemwahidi akishamaliza la 7 nitamtafutia nini hizi academy ambazo zinahusika na mambo ya football, kwa sababu mimi naamini kwenye talent. Talent yangu ndio inamsomesha yeye, kwa hiyo siwezi kumzuia. Yeah.
mdogo wake vipi?
Mdogo wake yeye sasa ndo unaona ni mwimbaji, kwa sababu hata nilivyofungua studio kuna vitu naanza kumrecord, nahisi anapenda sana kuwa star. Amewambia hata shule nilikuwa mimi nataka kuwa star kama baba. Yeah, kwa hiyo nahisi yeye anaweza sijui, lakini anaweza akaimba labda.
Huwezi kumzuia.
Mimi simzuii mtoto wangu yoyote. Simzuii chochote.
Sawa.
Yeah.
Kuna verse yako unasema Badhameni yupo club analewa anayumba. Star nipo site najenga majumba. Ni kweli Blue ni mtu ambaye anapenda sana kuwekeza katika kujenga nyumba na vitu kama hivyo.
Ni kweli namshukuru Mungu, ni mtu ambaye pesa yangu nyingi huwa naiweka kwenye kujenga na nyingi sana, ndio maana huwezi kunikuta nimeposti na magari yao manini. Mimi niko simple, lakini huwa namshukuru Mungu najenga jenga sana, kwa sababu nachoamini mpaka mimi mamangu kuishi Jangwani ni kwa sababu hatukuwa na nyumba. Kwa hiyo nikasema mimi nikipata fedha nitajenga nyumba nyingi sana. Namshukuru Mungu taratibu, japokuwa sijasema hapa nimeridhika, hizi nyumba sasa zinanitosha, lakini kwa kijana kama mimi namshukuru Mungu niko vizuri.
Bila shaka pale mjini Dar es Salaam pale zipo za kutosha.
Pale zipo nyingi tu.
Hongera sana.
Asante sana.
Upo low key, upendi kushow.
Kwa sababu unajua mi kitu ambacho naweza kusema ni kwamba acha kupiga mayowe. Wacha waone wenyewe. Kwa hiyo sasa ukiwa unaojisifia labda uko vizuri, I make sense, alafu watu wanaona bado umepanga nini. Lakini watu ambao wananifuatilia na wananijua wanajua nini nafanya. Nashukuru Mungu kwa hicho. Yeah.
Sawa. Wiki mbili zimepita, kulikuwa na mjadala watu wakitaja baadhi ya makoras killer kwenye Bongo Flava. Majina kama Kiuchila yakisikika, Duli, nani, Blue pia unapiga chorus, yani wewe ni kiraka popote upo. Sasa nakupa hichi kijiti kwako wewe, ukipewa nafasi pengine ya kutaja makoras killer wako hata watano kwa muda wote kwenye Bongo Flava, ukimtoa Blue,
Ukimtoa Blue
wengine unaweza ukichanganya.
wa zamani au wa sasa? Kwa zamani nimevutiwa sana na Juma Nature na Dully Sykes, na kwa sasa hivi Jinako iko vizuri. Mwingine nani?
Nature, Dully, Jinako bado wawili hapa.
Unataka niseme watano? Mwingine hapa naweza nikamtaja nani hapa? Unajua wasanii sasa hivi wako wengi, so na una uzuri wa wasanii wa sasa hivi wote wakali. So chorus zao zote kali. Zote kali, yeah.
Tukae hapo kwa Nature, Jinako na Dully Sykes.
Tukae hapo
Sawa. Mwaka tunamaliza mwezi wa 10 unaingia, Novemba, Disemba. Tunawaje mwaka, tunamalizaje huu? Labda kuna kazi mpya kwa watu wako.
Kwa sasa hivi of course na kazi nimerekodi, lakini plani yangu kubwa nataka nitafute vijana ambao nitakuwa nawatoa kila mwaka. Hapa katikati nimekuwa na mambo mengi ya kifamilia, lakini nataka nisaidie rap. Nimeona wasanii wa rap wachache sana na watu bado hawaamini kama rap kazi inaweza ikamfanya mtu akawa amejiajiri kabisa. Mimi hata kutengeneza feni sijui, mimi na rap tu, lakini namshukuru Mungu na uwezo wa kujitegemea, au sio? Kwa hiyo naamini kwa wale ambao wanafanya rap, nao wanaweza wakafanya rap ikawa biashara. Hata sisi tulipoishia wao wakaendeleza zaidi, kwa sababu hata kuimba walikuja watu waliongeza nguvu, ndio maana muziki umekuwa hivyo. Kwa hiyo tukiwa na rappers wengi itakuwa vizuri, umeelewa? Kwa hiyo natafuta vijana, na hapa Simulizi ni sehemu kubwa. Kama unaamini una kipaji, nitafute DM, nitumie nyimbo yako. Tunaandaa kama mashindano ya watu wengi, lakini tutatafuta vijana 6 ambao tutakuwa tunaweka kwenye ngoma moja, sawa? Alafu mimi nitatoa hela ya kuwashutia audio, kila kitu. Nafikiri hiyo ni kitu ambacho natamani watu wengine waonekane.
Hiyo kubwa sana kaka.
Inaniumiza sana kichwa hiyo.
Kubwa sana hiyo.
Yeah.
Nilisahau cha mwisho kabisa. Last year tulizungumza, kanambia mwaka huu tunaachia album ambayo ina collab na wasanii wote wakubwa Tanzania.
Na ipo ndani. Ipo ndani.
Tumechelewa kuitoa.
Nimechelewa kutoa kwa sababu soko lenu la biashara silielewi kidogo. Naona watu wanatoa albamu ovyo ovyo tu. Wanadanganya kwamba wanapata manufaa lakini bado hatuyaoni. So si ambao tulikuwa zamani tulikuwa tunapata pap kwa pap manufaa. So nafikiria labda niweke manufaa pembeni, nitoe kama passion. So nimetengeneza nyimbo 30 lakini nataka nitoe album ya nyimbo 20 na namshukuru Mungu nimeanza almost imeanza kuisha. So sasa ile timing ya kumchinja Kobe ndo naitafuta. Unajua Kobe naye anaingiza sana kichwa ndani. Hiyo naitafuta bro hiyo.
Yeah, mimi nasubiri kwa hamu ikamilike.
Tashukuru pia. Ndio.
Kaka, asante kwa muda wako.
Na mimi asante sana. Pamoja.